Habari za leo nitakuletea sababu zinazopelekea mwanamke kutokwa na majimaji au ukeni. Moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa wanawake wengi, imekuwa ikiwapelekea mara zote wakae wanabadilisha zile nguo za ndani, na inatokana na nini? Inatokana na majimaji ukeni ambayo tunaita ni vaginal discharge. Vaginal discharge ni jambo ambalo tunasema mara zote sio la kawaida kwa mwanamke, au tunaweza tukasema ni kawaida, lakini pale linapozidi ikabadilika rangi, ile majimaji yanayotoka yakabadilika rangi yakawa na harufu, basi jua inaweza ikawa ni changamoto mojawapo inayoashiria kwamba una tatizo. Lakini leo nitakuletea sababu za kawaida ambazo tunaweza tukasema hizi sio hatari ambazo zinapelekea kutokwa na majimaji ukeni. Lakini namba mbili tutakuletea sababu hatari ambayo tunasema ni za kiafya zaidi. Sasa wanawake wengi wamekuwa na changamoto hii na wengi wamekuwa wakituuliza sababu zinazopelekea kutokwa na majimaji ukeni. Pole. Sasa hapa nitakuelezea sababu ambazo zinapelekea changamoto hiyo. Kwanza tunasema mabadiliko ya homoni kipindi cha ovulation au ujauzito. Mara nyingi unapokuwa kwenye siku za hatari, siku za kuweza kubeba mimba ambayo tunasema ni ovulation, unaweza ukapata dalili hizo. Ukipata dalili hizo, basi usishtuke, ni kawaida, kwa sababu yale majimaji yanaashiria ni ute unatoka na yai linapevuka au mayai yako yanapevushwa. Lakini namba mbili tunasema wakati wa ujauzito, hii hatutaielezea sana, inajulikana. Kwa hiyo ukiona ni mjamzito unatoka na majimaji, haina haja ya kushtuka, ni hali fulani ya kawaida. Lakini msongo wa mawazo, unapokuwa na stress inasababisha kubadilika kwa homoni moja kwa moja. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo, ndio maana tumekuwa tukiwaambieni kwamba hakikisha tiba namba moja ni kudhibiti msongo wako wa mawazo. Unapokuwa na stress ni hatari sana kwa afya yako, inapelekea kutokwa na majimaji ukeni. Lakini pia tunasema matumizi ya dawa za uzazi wa mpango, njia za uzazi wa mpango za kisasa, kitanzi, sindano, vidonge, njia yoyote ile ambayo unaitumia inaweza ikapelekea kutokwa na majimaji ukeni. Kwa hiyo kama unatumia hizo njia na unatokwa na majimaji ukeni, basi ndugu yangu usishtuke, inaweza ikawa ni dalili ya kawaida, kwa sababu zile njia za uzazi wa mpango za kisasa ili ziweze kufanya kazi vizuri huwa zinaenda kubadilisha homoni. Lakini niwakumbushe kuna wengine sana hapa wameshamaliza kutumia hizo njia za uzazi wa mpango za kisasa na wanaendelea kutokwa na yale majimaji. Wafanye nini? Cha kwanza, hakikisha unatumia tiba ya kuondoa madhara yanayo au sumu inayosababishwa na njia za uzazi wa mpango hizo. Lakini namba mbili, kwa ajili ya kubalansi homoni zako. Lakini pia namba nne tunasema uvutaji wa sigara au kukosa usingizi. Kama wewe mwanamke au unavuta sigara lakini pia unakosa usingizi, basi jua unashusha kinga yako ya mwili na unabadilisha homoni zako moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea unapata uchafu unatoka ukeni, unatoka majimaji ukeni, basi ndugu yangu ni hatari kwa afya yako. Hizo ni tunasema hizo ni baadhi ya sababu ambazo sio hatari. Sasa hapa tutaangalia sababu hatari ambazo zinazilisha pia hata afya yako ndugu yangu inaweza kulegema, haiko vizuri, haiko vizuri na shida. Namba moja ni maambukizi ya fungus, yeast infection, ambayo tunasema hapa utapata majimaji ambayo mara zote yanakuwa ni meupe na mazito, lakini pia kama maziwa ya mgando, na hapa huwa yanatoka na kuwashwa. Ndio maana unapotokea ukawa na miwasho, basi jua una changamoto ya maambukizi ya fungus, yeast infection. Unatoka kama maziwa mgando, shtuka. Unatoka maji kama meupe mazito, shtuka. Lakini pia yanawashwa, hiyo inatakiwa ushtuke kwa sababu ni hatari na ni maambukizi ambayo tayari unayo ukeni. Lakini namba mbili tunasema ni bacteria vaginosis, ambayo mara nyingi kukiwa na hii utapata dalili ipi? Kwanza ni majimaji ambayo inakuwa ni ya kijivu au ya njano, yanakuwa na harufu mbaya kabisa kama shombo ya samaki. Ukiona dalili hizi, basi jua una maambukizi moja kwa moja ya bakteria umeshakuwa nayo. Lakini pia tuna sexual transmitted infection ambayo STI, lakini pia tuna urinary tract infection ambayo tunasema ni UTI, ambayo mara nyingi hiyo ni maambukizi kwenye njia ya mkojo, ambayo mara nyingi hapa utapata majimaji ya njano au kijani, lakini pia utapata maumivu makali sana wakati wa kukojoa, lakini pia itakuwa na harufu mbaya au unapata.
Unapata maumivu wakati wa kukojoa au pengine kujamiana. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali sana. Ukiona dalili hiyo, basi jua ni sexual transmission infection au una changamoto ya UTI. Lakini pia unaweza ukawa na maambukizi kwenye shingo ya kizazi yanayosababisha majimaji yenye damu kidogo. Kwa hiyo ukiona yale majimaji yanayotoka ukeni yanakuwa na maji kidogo, basi jua una maambukizi kwenye shingo ya kizazi, na hii ukikaa nayo kwa muda inaweza kusababisha kansa ya shingo ya kizazi. Ndio maana sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa sana ya maambukizi ya kansa ya shingo ya kizazi. Lakini mwisho tunasema una changamoto ya pelvic inflammatory disease, tunapenda kuita ni PID, kwa Kiswahili tunaita maambukizi kwenye via vya uzazi, ambayo tunasema ni maambukizi ya ndani ambayo yanaleta majimaji mengi, homa na maumivu ya tumbo la chini. Na hakuna changamoto kubwa ambayo inasababisha wanawake wengi washindwe kubeba ujauzito kama PID. Kwenye clip zilizopita au kwenye video ambazo zimeshapita tumeshaongelea dalili za PID ni zipi. Wengi wamekuwa wakifikiria PID ni kupata tu uchafu, lakini PID, maambukizi kwenye via vya uzazi, inaashiria vitu vingi. Sasa kama unapitia changamoto hii ya kutoka na majimaji ukeni, tuambie ni dalili gani ambayo wewe unaipata au unapata uchafu wa aina gani, majimaji yanayotoka ukeni ni aina gani, ili tuweze kukuelekeza ni una changamoto gani, kwa sababu wengine hapa wanakuambia dokta, mimi nimeshatumia tiba nyingi lakini sipati matokeo. Sasa kitu kinachokusababisha usipate matokeo, kwanza hatujakuelewa, kwa sababu tukishakuelewa ndo tunajua kwamba je, uchafu unaotoka aidha tunatakiwa kutibu nini. Kama unatoka uchafu uliochanganyikana na damu, tunajua mlango wa kizazi hauko sawa. Lakini pia kama unatoka na njano au kijani, tunajua ni sexual transmission infection au tunajua ni UTI. Lakini pia kama unatoka na majimaji ya kijivu yanakuwa yana harufu mbaya kama shombo ya samaki, tunajua ni bacteria vaginosis. Lakini pia kama unatoka na uchafu mzito kama maziwa ya mgando yanawasha, tunajua ni maambukizi ya fungus. Kwa hiyo cha kwanza inabidi tukutambue wewe, cha kwanza inabidi tulitambue tatizo. Usije tu na tatizo kwamba mimi natokwa na uchafu, natoka na majimaji. Lazima utatuambia yako vipi, yanawasha, hayawashi, ili tuweze kukupatia tiba sahihi. Tuambie hapo chini wewe una changamoto ipi, unatokwa na uchafu upi, ili uweze kupata suluhisho. Kama una changamoto yote ya kiafya, basi hakikisha tunawasiliana leo ili uweze kupata msaada zaidi. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha una subscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una changamoto unatamani tuiongelee, unatamani kuielewa, basi ni muda maalum. Karibu na Mungu akubariki.